Najua hii si time ya kushift blame, but wase mnakumbuka time ya elections venye wase wa Ruto walikuwa wamemsimamia, kila mtu alikuwa amesema ungeweza kuadvise mse alikuwa anavotia Ruto, na ukiuliza kwani unavotia Ruto, eti "Ah, unajua Ruto ni hustler, unajua anajua venye maisha ni ngumu, unajua ameanza maisha yake from scratch, so anaelewa venye ni ngumu kuget do hapa nje." Na you are not wrong, you are not wrong. Ruto ni hustler. Ebu ona vile anatu hustle. Ebu ona vile anatu hustle saizi. Imagine right now as a Kenyan uki earn 100K after taxes and everything, pesa unapata ni ka 49K. Yani government inachukua 51% of your salary na wewe ndo unamkanga kila siku kwenda kuweka hiyo kazi. Sasa next time when you guys tunaenda kuvote, umama mwache kwa nyumba. Ukisikia uko na emotions, enda kwa choo unyambe kama unataka kunyamba, release hiyo pressure, enda kwa box pale una vote na akili. Mambo ya feelings tuache mbali. Unaona venye feelings zinatumiza saizi? Yaani hizo heartbreak zote zenye ziko huku nje hazijawapata enough, amja heartbreakiwa enough, mnataka pia mheartbreakiwa hadi na mtu mmeka there kuwaserve. Tuanze kutumia akili sasa, tuanze kutumia akili. Mambo ya roho tuwache, tuwache.